Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Leo tumekuja kwa Mwasiti. Ya, nafikiri kwenye screen za Alexander TV kuna kipindi ambacho muliona sherehe ya Mwasiti kuolewa, lakini pia ni siku nyingi sana hatujakuja kumtembelea, hatujakuja kujua mambo mengi kwa ajili yake. Na kama mnavyoona anapiga kazi, anadeki, yaani kifupi tumemkuta kwenye mazingira ya kazi na tutakuwa na mambo mengi, labda tuweze kufahamu mawili matatu kwa ajili yake, basi kitu kama na hicho. Na kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Mambo vipi?
Poa.
Mishezi koje?
Fresh.
Uko poa?
I got you.
Wanasemaga mai yae loondo lobe mbombo bosoka utole mai yae mai ya mai ya tsonga bugali tukule vitu kana hivyo. Kazi zinasemaje kwanza?
Fresh.
Kweli kweli.
Yeah.
Ya, naona ufagio huo.
Si unajua tena mai ya usafi nini. Yeah.
Nakubali sana.
Yes.
Vizuri sana. Ya, sawa, tulipenda kwanza tuelewe, unajua mtu akiolewa kidogo kuna mabadiliko ambayo mtu anagana badilika. Labda Mwasiti, labda tuelewe kitu kimoja. Hivi Mwasiti amebadilika kitu gani?
Vitu vingi tu.
Kama nini?
Ni vingi tu ambavyo Mwasiti amebadilika kwenye matukio nini, mtu muonaga tena.
Kweli.
Yeah.
Ya, ukisema kwenye matukio, yani tuseme hata wenzako pia vile ndio urafiki umekwisha.
Yeah, tuseme umekwisha, tuseme hujakwisha kwa sababu kwenye shida nini nitakuwa naenda na mimi kwa shida wanakuja kama hivyo. Yeah.
Lakini yale mambo yale ambayo sio mazuri tena hapo ndio kuisha kabisa.
Kuisha kabisa.
Kweli kweli.
Yes.
Ya, sawa, na labda tungependa tuelewe labda ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo, tunajua mtu akiolewa tena.
Hakuna changamoto yoyote kwa sababu mimi ni mtu mzima na najua nini cha kufanya, nini siwezi nikafanya. Kwa hiyo hamna changamoto yoyote ile mbaya au nini kama hivyo yani. Yes.
Ya, sawa, na tulipenda tuelewe siku ile ya sherehe tulikuona ulikuwa unasimama na kaka fulani hivi, kwa watu wengi walifikiria labda ndio mume wako. Tungependa sasa tuelewe siku gani tutamuona mume wako au mashabiki wa Alexander TV watamfahamu mume wako.
Mbona wengi wanamfahamu mume wangu? Mume wangu po maarufu tu. Yule pale alikuwa tuseme ni shemeji yangu, mdogo wake na mume wangu.
Maarufu sana.
Mume wangu alikuwa yupo na ndo kwa maana ikawa vile. Yes.
Kweli kweli.
Yeah.
Ya, na tungependa tuelewe kitu kimoja. Hivi Mwasiti alizamiria kuolewa au Mwasiti aliolewa kwa sababu ni mjamzito?
Nilizamiria kuolewa, kwa hiyo kuna vitu vina mwanzo na vina mwisho. Sasa mimi zangu niliamua, ndio nani achana mambo ya dunia hamna kitu. Yes.
Ya, labda una chochote cha kuweza kuambia kwanza wale ambao walikuwa wanasema hey, baada tabashi konjake bado hino kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Kwa labda una chochote cha kuambia.
Acha tu niwape pole zao kwa sababu walikuwa wanaongea wajui mbele ikoje. Kwa hiyo ndio maana nikwambia kuna vitu vina mwanzo na vina mwisho. Mimi wangu nimeamua. Kila si ni maamuzi tu, nikiamua fulani akitaka anaamua nifanye hivi, anafanya. Kwa hiyo mimi nimeamua tu. Ni maamuzi kiufupi.
Kweli.
Yeah.
Ya, labda una chochote cha kuambia kwa marafiki zako kuhusiana labda na wenyewe wanatakiwa waingie kwenye maisha ya ndoa.
Wao hawajapenda, kiufupi hawajaamua, bado dunia imewabeba sana. Kwa hiyo mimi zangu nimeamua. Kwa hiyo kama nimeamua na ipo siku ataamua. Kwa hiyo mimi nimeanza, wao ni wanani wakose nao kuelewa. Yes.
Okay. Lakini pia tunaelewa katika ndoa kuna mambo mengi sana. Labda ungependa kutushauria sisi wakina Mwaga Sombe na watu wengine changamoto za ndoa, labda ili mtu aishi vizuri na mke wake, ili mtu aishi vizuri na mume wake, inatakiwa 1 2 3.
Hii ni kupambana, utakubaliana na hali yoyote ile.
Ikiwa ni ngumi ni twende tu.
Twende tu, si nilipenda. Kwa hiyo kama nilipenda huwa ilifaa nipende na boga lake kwa sababu alinipenda na madhaifu yangu, kwa hiyo naye nitampenda na madhaifu yake.
Kweli.
Yes.
Okay. Ya, lakini pia tunaelewa kuwa pia amebaki nyumbani.
Hivi tungependa tuelewe hali ya P ikoje? Mtoto wako yule.
P yuko sawa kwa sababu mimi siseme hali yake ni mbaya au ni nini. Yuko sawa kwa sababu nilikuwa naenda Gada, Kigoma nini namwacha, naenda Burundi namwacha. Na gisi nitamwacha nitamkuta tu yuko sawa. Kama gisi niliamua kuolewa nilimwacha yuko sawa. Yes.
Nakubali sana.
Yeah.
Ya mashabiki wa Alexander TV, short ni kusema kuwa tulimkuta Mwasiti kwenye kazi zake, eh? Tunajua tena kwa hatukupenda kumchukua mambo mengi sana. Tukapenda tuje kumjulia hali kwa maana alikuwa ni mpenzi wa Alexander TV, tukaona sio mbaya kuja kumjulia hali mara moja mara moja. Ya na kani mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, ku like na kucomment ili wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake na chachu. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nyuma kamera nipo na Zege na sina la ziada, tunasemaga bye bye.
Alexander TV for professional update.